Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupa. Kama kawaida, kama unavyojua umuhemko wa siku kuelekea ile tunaita wiki ya wananchi, kilele cha wiki ya wananchi, yani Yanga Day, ambayo kiukweli tunaenda kufunga kazi mnamo tarehe 4, yani siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2019. Yani tunazungumzia siku ya kesho tu, tumebaki na siku moja. Wanakuambia mambo yamezidi kunoga na uwanja wa Taifa maandalizi yako vizuri, na wale wageni wetu ambao wanakuja kucheza na Yanga, tunazungumzia Kariobangi Sharks, wako vizuri, wameshatua Dar es Salaam na kwa sasa wako wanajifua kidogo, wanapumzika kwa ajili ya shughuli ya kesho. Wanakuambia shughuli ya kesho ni mtoto hatumwi dukani, kwani mambo ni mazuri, mambo ni moto, mambo ni fire, na inakoelekea ni kwamba kiukweli shughuli zote katika jiji la Dar es Salaam kesho zitasimama, na wanakuambia magari karibia daladala zote za jiji la Dar es Salaam zajiandaa kwa ajili ya kubeba mashabiki kuelekea uwanja wa Taifa Temeke jijini Dar es Salaam. Sasa ishu iko hivi, wanakuambia mambo yamezidi kuwa mazuri, kwani wale wachezaji wote wa Yanga wa kimataifa, yani wale wote waliosajiliwa kimataifa, tunazungumzia kina Sadney Urikhob, Maybe ni Kalengo, Patrice Sibomana, Isa Bigirimana, Faruk Shikaro, wote sasa wanakuambia mambo yamekuwa mazuri, na exclusive ni kwamba mabodyguard au wapenzi wa Yanga wale wanaoitwa wazee wa makomando wenyewe wa Yanga wameamua kujitolea ili kuweza kuwagadi wachezaji wote wa nje wa Yanga wasiweze kuzurika. Ndio nazungumzia akina Isa Bigirimana, Faruk Shikaro, akina Sadney Urikhob wako tayari baada ya kutoka Morogoro. Si unajua tena hawajazoea mazingira ya jiji, na washabiki wa Yanga wanaogopa figisu figisu ambazo zinaweza kutokea kuelekea katika siku ya Mwananchi Day, hivyo kuwafanya wachezaji wawe na uoga, lakini wameamua kujitolea, yani mabodyguard au makomando wa bila kulipwa wameamua kukesha kujitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanaowapendwa wanafanya vizuri msimu huu, na wanasema kabisa kwamba watawalinda kwa kupokezana. Na mpaka hivi sasa wanakwambia jengo la Yanga, yani mitaa ya Jangwani, wachezaji na mashabiki wa Simba wa Yanga wameamua kulilinda wakilinda wakiamini kabisa kwamba litakuwa salama na wachezaji wao watakuwa katika mazingira mazuri ambayo kiukweli yatawafanya wawe kisaikolojia. Wanavumbua TV walipowatembelea makomando wao na kuwauliza kwa nini wameamua kuwalinda wachezaji wao, wanasema Simba wana figisu nyingi, Simba hawaipendi Yanga, Simba wanaiombea mabaya Yanga. Hivyo kwa sasa Yanga hawataweza kuvumilia figisu za aina yoyote kuhusiana na timu yao. This is Yanga.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.